Siku moja tupate siku nzima ya sisi wote viongozi kwenda kukutana na wananchi kila wilaya. Kwa tutakwenda kama tulivyo hivi, tutakwenda kukutana na wananchi kwenye wilaya A. Tutashinda pale, sio kusikiliza tu, na kuyatatua yale tunayoyaweza. Yale ambayo hatuyawezi tutayapeleka juu yakatatuliwe. Kwa hiyo nimewaita kuwatangazia rasmi kwamba Jumatatu tutaanza, na tutaanza na wilaya ya Singida. Kwa tutakuja hapa ofisini sisi wote kama tulivyo leo, tutasikiliza, isipokuwa tu ma DC wa wilaya zingine hawatokuwapo, lakini DC wa wilaya husika atakuwapo. Tutakutana hapa, tutaita wananchi watakao kwenye matatizo yao, tuwasikilize kwa pamoja, na usu ardhi, watu wa ardhi watakuwapo, watatoa majibu au watakuwa wanashughulikia. Na uhusu maji, watu wa maji watakuwepo. Na uhusu kila kitu kipate matatizo yake. Then tukimaliza, tutakapokutana mwezi mwingine, ni matarajio tutakuwa tumepewa feedback, tumesolve matatizo kiasi gani. Yale ambayo yanatuzidi kimo tutawapeleka yanapotakiwa kwenda. Kwa ndugu viongozi, nimewaita kuambia kwa tutaanza na Singida Jumatatu, Jumanne tutakwenda Mkalama, Jumatano tutakwenda Iramba, Alhamisi tutakwenda Ikungi na Ijumaa tutamalizia Manyoni. Tunaenda kama tulivyo. Kwa hiyo mjipange kwenye shughuli zenu kwamba huu ni utaratibu tutakuwa tunaofanya kila mwezi. Lazima tupate wiki moja ya kusikiliza wananchi na kutatua matatizo yao. Na naomba watu wote tushiriki jambo hili. Nadhani umefika wakati ni vizuri tuwasikilize, tunaweza kuyatatua, tuyatatue. Halafu kila mwezi mara moja tutashirikiana, tutaandaa mkutano wa hadhara kwa ajili ya kuambia mambo ambayo tumekuwa tunafanya. Ni muhimu sana, yako mambo mengi ya kimaendeleo yanafanyika, ni vizuri tuwaambie wananchi wayajue. Kwa mkutano huo nitaomba again tushiriki wote, sababu ni mkutano wa kiserikali, tunakwenda kueleza mambo ambayo tumeyafanya. Kwa kama mwezi huu tumefanya Iramba, mwezi unaofuata tutafanya wilaya nyingine. Kwa hiyo ina maana kwa miezi mitano tutakuwa tumemaliza wilaya zote. Tutakuwa tunakwenda hivyo kila wakati. Na tukishamaliza ndani ya miezi mitano, maana yake tutakaporudi kwenye wilaya ile, mkutano utakwenda kwenye tarafa nyingine, sio tarafa tuliyofanyia mkutano last time. Mpaka tutamaliza tarafa zote, baadaye tunavyoendelea tutakwenda mpaka kwenye kata. Hiyo ndio jambo nikasema niwaite leo asubuhi, niwaambie mjipange, muangalie ratiba zenu. Kwa hiyo kila wiki ya pili ya mwezi, ni wiki ya tatu actually. Itakuwa wiki ya tatu. Kwa kila wiki ya tatu ya mwezi tutafanya kazi ya kukutana na wananchi, kutatua matatizo yao na kuwasikiliza matatizo yao. Na kazi hiyo tutaifanya sote kwa pamoja. Kwa ndugu viongozi, nimewaita, hilo ndio sababu ya kuwaita leo, kwamba niwaombe wote tushiriki kwenye hili jambo. Lakini muhimu tuweke records vizuri ili tuwe tunajua mambo yanayokwenda na tuweze kutekeleza miradi yetu. Asanteni sana.